Idara ya uhamiaji nchini imewataka Watanzania kushirikiana na idara hiyo katika kudhibiti wahamiaji haramu kwa kutoshiriki kwa namna yoyote ile kuwasafirisha na kuwahifadhi wahamiaji hao. Kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya uhamiaji ya mwaka 2016 sura ya 54, ambapo adhabu kali kwa yeyote atakayejihusisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu kwenda jela miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 20. Akiwa mkoani Singida, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini Dr. Anna Makakala ametoa wito huo huku akieleza jinsi idara yake ilivyojipanga kutoa hati mtandao za kusafiria kupitia idara zake za mikoa, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Zaidi na Doris Megji kutoka Singida.
Hizi ni taratibu za idara hii ya uhamiaji. Hapa gwaride linafanyika kumkaribisha kiongozi huyu kwenye ofisi ya mkoa wa Singida. Baada ya gwaride, kamishna huyo wa uhamiaji anakutana na mkuu wa mkoa wa Singida, ambapo suala la udhibiti wa wahamiaji haramu linasisitizwa na kiongozi huyu.
Yeah. Hata kama sio 100%, lakini tukapunguza au hata tu kufanya kile kitu ambacho tutaweza tukasense viashiria fulani ambavyo ni hatarishi kuhusiana na wahamiaji. Ina maana tutakuwa tumeweza kuisaidia nchi.
Hapa ndipo kamishna jenerali wa uhamiaji nchini anatoa wito kwa wananchi kutojihusisha kabisa na usafirishaji na kuwahifadhi wahamiaji haramu nchini.
Kwa mtu yoyote ambaye anajihusisha kwenye shughuli ya kusafirisha wahamiaji haramu ambavyo sivyo, basi adhabu kali itatolewa kama pale itakapobainika, ataweza kupata kifungo cha miaka 20.
Licha ya kutoa wito huu, idara zake ngazi za mkoa kuanza kutoa hati za kusafiria kwa njia ya mtandao likoje?
Tumeingia sasa hivi kwenye uhamiaji mtandao, tumeshaanza kutoa pasipoti za kimtandao na tuliwaahidi wananchi kwamba kufikia Julai mwishoni huduma hii za pasipoti za kimtandao zitapatikana kote nchini.
Doris Megji, Azam News, Singida.